Check. Afya Check. Linda afya yako na Afya Check.
Tunapozungumzia huduma ya afya, hatuzungumzii tu uwepo wa daktari. Kitu kimoja ambacho tunachokizungumzia katika karne hii ya 21 ni uwepo wa vipimo vya kisasa kabisa ambavyo vitamsaidia daktari kuweza kugundua wewe una tatizo gani na una uhitaji gani inapokuja kwenye mahitaji yako ya kiafya. Naizungumzia AfyaCheck, kipindi ambacho kinakujia kwako kila siku ya Jumatano na kurudiwa Alhamisi saa 10:30 jioni pamoja na Jumapili saa 10:30 jioni, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kufahamu yote yanayohusiana na afya yako. Leo hii basi tunapozungumzia sehemu muhimu kabisa kuitembelea, tunazungumzia hospitali ambayo tunaamini kabisa kwamba ina uwezo wa kukupa wewe majibu ya maswali yako yote ambayo umeyauliza, huku ikikupa huduma katika mazingira mazuri kabisa bila kuwa na stress ya aina yoyote. Leo hii AfyaCheck imetembelea hospitali ambayo inapatikana Masaki, hospitali kubwa kabisa inayokwenda kwa jina la AMI. Hospitali hii kwa Tanzania inawezekana ikawa ni mpya, lakini tunapozungumzia Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ni hospitali kubwa kweli kweli. AMI Hospitals zinapatikana karibu nchi zote kusini mwa jangwa la Sahara. Sana sana kwa ukubwa wake inapatikana South Africa au nchi ya Afrika ya Kusini, lakini kwa Tanzania tunaipata hospitali hii katika eneo hili la Masaki. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka majibu ya maswali yako, lakini kwanza napenda kusisitiza kwamba bila uwepo wa maabara nzuri, daktari hawezi kukutibu wewe vizuri. Ukitaka huduma ya haraka, uweze kupata majibu haraka na sahihi, basi ni bora uende sehemu ambayo kuna vipimo vizuri ambavyo ni vya kisasa sana vinavyokupa majibu. Tumeona kipimo hiki. Kipimo hiki unachokiangalia kimashine kinaonekana kidogo, lakini hiki ni mashine kubwa kweli kweli. Inakupa majibu yote yanayohusiana na damu yako vile ambavyo unataka kwa haraka sana kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu. Mtu anaweka tu hapa namba yako, anaweka damu yako hapa, basi mzigo unaenda na shughuli yote inakuja. Karibuni kwenye AfyaCheck, na kama kawaida yetu tunaanza na sehemu ya kwanza. Hii si nyingine bali ni AfyaCheck Darasa. Karibuni darasani, alafu nitakaporudi nitakuja kukufahamisha ni nini kilichonileta hapa AMI Hospital. Karibuni tena kwenye darasa jingine. Natumaini kabisa kwamba sasa hivi umeshakusanya vifaa vyote ambavyo vinahitajika darasani, yani kalamu na karatasi, tayari kumsikiliza Mwalimu Isaac na kile anachokufundisha le professeur. Sasa leo hii tu baada ya kumaliza kuzungumzia milango mikuu ya fahamu, leo hii nataka nizungumzie kitu kingine ambacho ninaamini kabisa kwamba kama mama au mzazi ukikiona kwa mwanao au umeshakiona kwa mwanao kisikupe wasiwasi, au kama kilikutia wasiwasi basi nijaribu kutengeneza namna uelewe ni nini ambacho kinaendelea. Kama umeshakaa na watoto wachanga utagundua kwamba kuna stage mtoto ambayo anafikia ambayo unagundua kwamba anakuwa kama anashtuka hivi, akiinua mikono na miguu nayo inainuka, akitetemeka hivi mara kwa mara unakuta karibu mwili mzima nao unatetemeka. Sasa hii wazazi wengi wanaogopaga kwa sababu hawajui ni nini ambacho kinaendelea. Sasa leo nataka nikwambie kwamba kinachoendelea pale sio kitu ambacho unatakiwa uwe na wasiwasi nacho. Kwa bahati mbaya, mtoto anapozaliwa au wakati mtoto anatengenezwa akiwa tumboni kwa mama yake, mwili wa binadamu au binadamu waga anatengenezwa awe tayari kabisa kutumia akili yake kuweza kufanya maisha yake yakawa marahisi. Ni tofauti kabisa na wanyama wengine wa porini ambao huhitaji kutengenezwa misuli zaidi ili kuweza kuhimili changamoto ambazo ziko ulimwenguni. Binadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa ili atumie ubongo wake zaidi ya mamisuli yake ili aweze kujikwamua na changamoto ambazo zimemzunguka. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, anapokuwa ametoka tumboni kwa mama yake, fahamu tu kwamba kitu kimoja ambacho kinakuwa kimetengenezwa sana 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 si kingine bali ni mfumo wa fahamu, kuanzia ubongo mpaka uti wa mgongo mpaka mishipa ya fahamu. Na kwa bahati mbaya anakuaga amefanyiwa wiring ambayo inakuwa ina vitu vingi sana kiasi cha kwamba mwili wake kama misuli unashindwa kucoordinate haya mambo yanavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo utagundua kwamba kazi kubwa inayofanyika baada ya mtoto kuzaliwa au baada ya mtoto kutoka tumboni kwa mama yake ni kuhakikisha kwamba ubongo wake unaanza kutengeneza wiring upya kabisa ya mfumo wa fahamu. Lakini Prosesi hii inachukua muda kidogo, sio kitu ambacho kinafanyika kwa muda mfupi. Kwa hiyo mpaka mtoto anapofikisha umri kama mwaka hivi, utagundua kwamba kuna vitu anavyovifanya ambavyo bado havijakaa sawa. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba anataka kuinua mkono, lakini badala ya kuinua mkono mmoja anainua mikono yote miwili na miguu yote miwili. Au utagundua kwamba kuna saa anataka kuinua shingo lakini hawezi, anaishia kujaribu kuinua mwili mzima. Kwa sababu moja tu kwamba mwili wake na mfumo wake wa fahamu bado haujatengeneza network ambayo itahakikisha kwamba kama amri inatoka kwa yeye kuinua kidole, basi aweze kufanya shughuli moja tu na si nyingine bali ni kuinua kidole, kuliko hali ambavyo iko sasa ambapo hata kama ameamua kuinua kidole, kinachofanyika ni kujaribu kuinua mwili mzima. Kwa hiyo kumbe mtoto wetu anapozaliwa anakuwa amefanyiwa wiring ambayo yuko hovyo hovyo sana kiasi cha kwamba anahitaji muda kidogo ili kuweza kujipanga na kutengeneza wiring vizuri kabisa, kujua kabisa kwamba hapa sasa hivi natakiwa niinue mkono wa kushoto, au hapa sasa hivi natakiwa niinue mguu, au natakiwa nifanye kitu kingine, na amri hiyo ikafanya kazi ile tu peke yake ambayo ndio imeamrishwa, na si kwamba anapopewa amri ya kuinua mkono ashindwe kabisa kufanya shughuli hiyo, kwa sababu mfumo wote wa fahamu unachukua amri hiyo na kujaribu kuhakikisha kwamba unapeleka amri hii kwenye kila msuli katika mwili wa mtoto wetu mchanga. Kwa leo hii basi naombeni tuishie hapa. Tutaendelea tena na darasa jingine wiki ijayo, lakini kwa sasa hivi sitaki kuvuruga sana. Tuendeni kwenye sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck. Unachokitazama hiki kinaonekana kama kile kifaa ambacho mara nyingi tunakionaga kwenye supermarket. Wale ambao tunatembelea supermarket wale tunakionaga hiki, wanafanyaga hivi afu wanakiweka hivi kwenye kitu ulichonunua, kiko kama skana. Sasa sijui kwa nini nimekuta maabara. Basi kama nilivyosema kwamba hakuna kitu muhimu kama test. Yaani kama hospitali haina vipimo, kusema ule ukweli kabisa, daktari ana wakati mgumu kweli, kwa sababu inabidi akuangalie afu aulize maswali mengi afu ajue unaumwa nini. Sasa mimi nazungumzia umuhimu wa vipimo. Leo hii tuko AMI tukifanya vitu vyetu, lakini tukitembelea pia maabara ya hospitali hii ya AMI. Hiki kifaa kama nilivyosema mwanzo kinaonekana kama kile ambacho kinaonekanaga kwenye supermarket. Kinatumikaga hivi kuscan, kuelezea kama product yako ni nzuri au sio nzuri, kama ina bei gani au nini, inatoa habari zote. Kumbe kifaa hiki hiki kinatumika hivyo hivyo kwenye mashine hii ambayo tumeiona mwanzo, kwamba kikubwa kinachofanyika, ikiletwa kipimo chako chenyewe hichi anafanya scanning vizuri kama unavyoona hivyo, alafu anaingiza habari yako humu ndani. Habari yote inakuwa inajiandika vizuri kabisa na vipimo ambavyo vinatakiwa kufanyika. Maana yake ni nini sasa? Ni kwamba kumbe ukija hospitali kama hii, basi daktari akishajua kwamba wewe inawezekana tatizo lako ni hili, akaoda au akasema ufanyiwe vipimo fulani, basi ukija hapa ni rahisi sana, kwa sababu vipimo vyote vitafanyika hapa na majibu yatatoka na utayaona. Leo hii tupo AMI hapa tukiwa tunafanya AfyaCheck yetu hapa. Tumemaliza kuona darasa. Sasa hivi tunaenda kwenye sehemu yetu ya pili ambayo si nyingine bali ni AfyaCheck, maswali na majibu. Tuendeni tukatazame leo daktari anatuambia nini hapa AMI, alafu baada ya hapo nitarudi kwa ajili ya kukuaga. Karibuni kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu.
Naitwa Namala Mkopi, mimi ni daktari wa watoto. Degedege ni dalili kuliko ugonjwa. Watu wengi wanafikiria kwamba degedege ni ugonjwa, lakini degedege ni dalili, sio ugonjwa. Kama vile homa. Homa sio ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa ambao unahitaji kufafanuliwa na kujulikana ni ugonjwa gani. Kwa hiyo degedege ni dalili ambayo inaweza kutokea kwenye magonjwa mengi sana. Kwa mfano, watoto wakiwa na homa kali wanaweza kupata degedege. Watoto wakiwa na malaria kali wanaweza kupata degedege. Watoto wakiwa na homa za uti wa mgongo wanaweza kupata degedege. Watoto wakiwa na kifafa wanaweza kupata degedege. Na magonjwa mengi sana ambayo yanaweza kusababisha mtoto aonekane akiwa na degedege. Sasa labda degedege ni nini na inaonekanaje? Mara nyingi kunakuwa na tunaweza kusema nini? Kunakuwa na movements za, au tunasema sehemu mbalimbali za mwili zinakuwa zinatingishika. Kwa mfano mikono inakuwa either inajikunja na afu na kujinyosha, pamoja na miguu inakuwa inafanya hivyo hivyo.
Katika hizi degedege ziko za aina tofauti tofauti. Kuna nyingine zinaanza upande mmoja afu baadaye zinaenea mwili mzima. Kuna nyingine zinaanza moja kwa moja mwili mzima. Na hii inatokana na sehemu ya ubongo ambayo inakuwa imedhurika kwa wakati ule, ndio inapelekea degedege ionekane namna gani. Lakini mara nyingi degedege inakuwa kwa muda mfupi sana, sekunde chache hadi dakika chache. Lakini pia kuna wakati mwingine degedege inaweza ikaenda kwa muda mrefu kuliko kawaida, na inapokwenda kwa muda mrefu kuliko kawaida inakuwa na madhara pia katika afya ya mtoto. Sasa labda tukisema degedege ile ambayo inatokea kwa muda mfupi sana, mara nyingi hatutegemei ikasababisha madhara katika mfumo wa fahamu wa mtoto, hata afya yake kwa ujumla kwa muda mrefu. Huwaga haiachi mabaki au haina residue effect kwenye afya ya mtoto. Lakini ile ambayo inachukua muda mrefu ndio inakuwa na madhara. Kwa nini labda inakuwa na madhara? Ni pamoja na kwamba mtoto akiwa anapata degedege anakuwa anashindwa kuhema. Kwa hiyo hata hewa ya aina ya oxygen inakuwa haifiki kwenye ubongo kiasi cha kutosha, kiasi kwamba madhara yake yanakuwa makubwa. Sasa tukizungumzia degedege kama dalili, mara nyingi tunapenda sana kuiweka wazi inatokea wakati gani na nini labda cha kufanya. Japokuwa sababu za degedege ziko nyingi, lakini labda tuseme cha msingi zaidi kwa jamii yetu ni kufahamu nini cha kufanya wakati degedege inapotokea. Kwa mfano, kama mtoto bado anaonekana tu yuko katika hali ya kawaida, basi cha msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba mtoto anaendelea kuwa yuko salama. Labda kama alikuwa sehemu ambayo imekaa vibaya kidogo, basi unamweka sehemu nzuri, lakini mara nyingi tunashauri awekwe chini kwenye floor badala ya kumweka kwenye sehemu labda kwenye kiti na sehemu kama hizo. Lakini pia tunasema awekwe mbali na sehemu kama zenye moto au zenye maji ili asije akapata matatizo mengine. Kitu kingine cha msingi tunasema mtoto akiwa anapata degedege, sio vizuri kujaribu kumshikilia na kuzuia ile viungo vinavyokuwa vinacheza. Ni kumwacha tu, kumwangalia. Sana sana la msingi unatakiwa umlazie ubavu. Ili kama akitapika basi yale matapishi yasiende kwenye mapafu yakasababisha matatizo mengine. Na iwapo atakuwa ametapika wakati unamlazia ubavu, basi tunashauri pia ujaribu kama inawezekana kutoa matapishi ambayo yanakuwa yako mdomoni. Lakini tunakataza kabisa na tunashauri usiweke kitu chochote kwenye kinywa cha huyu mtoto, kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba anaweza kaukata ulimi kwa ajili ya kujing'ata na vitu kama hivyo. Kweli anaweza akajing'ata akajichana, lakini kukata ulimi kabisa huwa sio rahisi kutokea. Sasa ukilinganisha manufaa ya kuweka kitu chochote mdomoni kuzuia asijing'ate ulimi na hasara zake, hasara ni kubwa sana. Kwa mfano, wakati mwingine anaweza kama umeweka kipande cha mbao, anaweza kikavunjika, afikiri kipande cha mbao kikaingia kwenye kifua chake, ambao inaleta matatizo makubwa zaidi. Au saa nyingine anaweza akavunja jino wakati wa degedege lile, afu jino likaenda kwenye mapafu huko, inaleta athari kubwa zaidi. Kwa hiyo mara nyingi tunasema ni vema wakati umeomba msaada, wakati bado unasubiri mtoto akae vizuri, basi tusimwekee kitu chochote, na baada ya hapo tumpeleke hospitali. Lakini iwapo mtoto wako ni ambaye amewahi kupata hata degedege kabla, pia sio vizuri ukatumia ushauri wa zamani wa daktari aliyekuambia wakati ule, alafu ukasema huna haja tena kumpeleka hospitali. Unaweza ukatumia ule ushauri, lakini pia unaweza ukampigia simu aidha daktari wa watoto au daktari ambaye anakuhudumia ili ujue nini cha kufanya kwa wakati ule kabla hujampeleka mtoto hospitali, kwa sababu kama tulivyosema awali kwamba degedege inaweza ikasababishwa na vitu vingi tofauti tofauti, na vinaweza kama dalili, degedege kama dalili inaweza ikafanana, haijalishi imesababishwa na kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri bado mtoto akapelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kumfanyia uchunguzi na kujua tatizo linalomsibu ni lipi. Sasa ukiachana na mambo mengine ambayo yanakuja ya hizi imani potofu zinazohusiana na degedege, watu wanachokifanya wakati mtoto anapata degedege, sijui tunaweza tukaongelea wakati mwingine, lakini labda tukiongelee kiufupi. Imetokea mara nyingi sana watoto wakipata degedege, watu wanajaribu kufanya Vitu vya kienyeji kuwasaidia hawa watoto wakiwa wana matumaini kwamba wanawasaidia. Lakini sisi tunaita hizi ni imani potofu kwa sababu huwa haziwasaidii watoto. Kwa mfano, wengine wanachofanya either wanawaweka chini ya uvungu wa kitanda, halafu labda wanawakojolea wakiashumu kwamba au wakitumaini kwamba inamsaidia mtoto. Wengine wanawapeleka chooni, wengine wanafukisha na kinyesi cha tembo. Basi yako mambo mengi sana ambayo watu wanayafanya ambayo sio sahihi na wala sio ya afya kwa mtoto, na pengine inaweza kawa na athari zaidi badala ya kuokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba vitu kama hivyo watu tujaribu kuvikwepa, kuvifanya ili tuweze kuwasaidia watoto. Sasa ili niweze kuweka tu sawa, watu wengi wamekuwa wakichanganya sana degedege na kifafa. Sasa kifafa ni ugonjwa tofauti na degedege. Sasa katika kifafa, degedege ni dalili. Yaani mtoto mwenye kifafa anaweza akapata degedege. Japokuwa kuna vifafa vya aina tofauti tofauti, labda sio wakati wake kuzungumzia hizo nani aina tofauti tofauti, lakini inaweza ikawa hadi asilimia labda hata 60 ya watoto wanaopata kifafa wanapata degedege. Sasa kuna aina mbalimbali kama nilivyosema. Sasa kwa watoto ambao wanapata kifafa, kifafa kwa hali ya kawaida haina madhara yoyote kwenye ufahamu wala akili ya mtoto. Mtoto anaweza kawa anaumwa kifafa lakini ana akili vizuri kabisa na anafanya vizuri kabisa shuleni na ana akili timamu kabisa. Lakini iwapo anakuwa hapati msaada wa matibabu na hafati vile vielelezo au mambo ya msingi ya kuzingatia, mara nyingi inaingilia na ustawi wake katika masomo na nyanja mbalimbali za ukuaji wake. Kwa mfano, anapokuwa anapata degedege mara kwa mara, au mtoto mwenye kifafa, wanakuwa na tabia ya kuto kuendelea au kuto kuhudhuria shuleni vizuri, na pia wanaweza kupata ajali nyingine wakati wanapata hizi degedege zao. Wengine wanapoteza fahamu wakati huo wanapata hizi degedege. Na bahati mbaya sana, kama mtoto hatumii dawa au hapati matibabu yoyote ya kifafa, wanapokuwa wanapata hizi degedege, mara nyingi sana ina uhusiano na kupoteza kumbukumbu. Wanapoteza kumbukumbu hawa watoto, na inakuwa na madhara katika kuto kupata ile elimu anayopata shuleni inavyopaswa, kwa sababu anakuwa anasahau sana. Na kama wakitumia dawa inavyopaswa, basi mara nyingi wanakuwa wanaishi maisha ya kawaida kama mtoto mwingine yeyote. Na uzuri wa kifafa, asilimia kubwa ya watoto, takriban hata 70% ya watoto tunasema wanakuwa wanaacha ugonjwa wa kifafa nyuma, kwamba baadaye wanaacha kuwa na dalili zozote, wanaacha kupata degedege, na hatimaye hata wanaacha kutumia dawa. Kama walikuwa wanatumia dawa vizuri inavyopaswa, basi wanakuwa baadaye hawahitaji tena dawa, kwa sababu mwili unakuwa na mabadiliko ambayo yanasaidia kuweza kupita hiyo hatua. Japokuwa kuna wengine wanaendelea kuwa wanapata degedege kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kifafa ni ugonjwa ambao hata hapa kwetu Tanzania upo sana, sio kidogo, upo sana, na sababu zake ni nyingi, una sababu nyingi sana, lakini bado utaambiwa kwamba hadi asilimia 70, 75, au unaweza ukasema kama asilimia kama 2 ya 3, tukisema labda katika watoto 30, watoto 20, huwa hatuwezi kujua sababu ya kupata kile kifafa. Lakini kuna asilimia nyingine ya watoto utakuta amepata kifafa kwa sababu ni amerithi. Kuna wengine amepata kifafa kwa sababu alipata ajali kichwani, kwa hiyo ametengeneza makovu ambayo yanamfanya mtoto aendelee kupata kile kifafa na mambo kama hayo. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanafanania na kifafa ambao watu wengine wanaweza kwa bahati mbaya wakafikiria mtoto ana kifafa. Kwa mfano, wengine wanapata kansa au saratani ya kwenye ubongo ambayo inawafanya wanaendelea kupata degedege. Kwa hiyo kama mtoto hatopata uchunguzi wa kutosha, watu wanaweza kafikia kama ni kifafa, kumbe Ugonjwa unazidi kuwa mbaya na hatimaye tunapoteza yule mtoto kwa kutokumtibu kwa wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana mtoto anapokuwa na kifafa au mtoto anapokuwa na degedege kama dalili, afanye uchunguzi vya kutosha ili tuweze kujua nini sababu ya degedege anayopata mtoto.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wengine kuna hii degedege ambayo yenyewe ni mahususi inatokana na homa, kwa kitaalamu wanaita febrile seizures au febrile convulsions.
Mm.
Huwaga watoto wanapata akipata homa tu, na mara nyingi inakuwa inaanzia katika miezi 6 mpaka wanapofika miaka 5 hadi 6 wanakuwa wanaacha hiyo hali. Sasa ni kuchunguzwa tu kunaweza kusema kwamba huyu degedege hii hapa ni kwa sababu ya homa ya uti wa mgongo, la hasha, hii ni kwa sababu tu ya kifafa, au pengine inawezekana kwa sababu ya malaria iliyokuwa imepanda kichwani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku zote tusichukulie kiurahisi tu tunapomwona mtoto anapata degedege.
Mm. Mm.
Labda cha kutofautisha sana degedege inayosababishwa na kifafa na degedege nyingine, mara nyingi degedege inayosababishwa na kifafa inakuwa haina sababu nyingine yoyote ambayo iko nyuma yake. Mtoto utakuta hana homa, hana shida nyingine yoyote, ghafla tu anapata degedege, anaanguka, anaweza akapoteza fahamu, anaweza asipoteze fahamu. Na degedege nyingine ambazo zinasababishwa na magonjwa mengine mbalimbali ambapo mtoto anakuwa na dalili nyingine tena zaidi ya kupata degedege. Mara nyingi mwanzo kabisa matibabu yanaweza tofautiane kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kuweza kutambua kwamba huyu mtu ana kifafa au huyu mtoto ana kifafa, matibabu yake yanakuwa yanaweza kawa na tofauti kidogo na mtoto ambaye anapata degedege ambayo inakuwa na sababu nyingine. Kwa mfano, mtu anaweza kupata degedege kwa sababu tu sukari imepungua sana mwilini. Matibabu yake makubwa ni kumuongezea sukari. Kirudi katika hali ya kawaida, hana haja ya matibabu mengine yoyote. Tofauti na kifafa, ukimuongezea sukari bado ataendelea kupata degedege kwa sababu sio matibabu yake. Na tangu wagundue, kwa sababu hapo awali hadi walikuwa wanajaribu kutengeneza diet ambazo zinasaidia watu kupungua zile matukio ya kupata degedege kwa wale wenye vifafa, lakini baadaye wakaja kugundua dawa za kuzuia matukio ya kifafa. Sasa kuna dawa maalum ambazo zinatumika kwa watoto wenye kifafa, hata watu wazima. Kama nilivyosema hapo awali, mwanzo zinakuwa zinafanana na kuna nyingine zinatumika kwenye aina zote mbili. Zile mara nyingi zinakuwa ni kwa ajili ya kuzuia mtoto au mtu mzima asiendelee kupata degedege, au kwa ajili ya kuzuia ile degedege ambayo anakuwa nayo pale kwa wakati ule. Lakini nyingine ziko maalum zaidi kwa aina tofauti tofauti za vifafa. Kuna aina nyingine ya kifafa haiwezi katibiwa na aina fulani ya dawa ambayo inazuia kifafa, lakini inatibiwa na aina nyingine tena tofauti. Kwa hiyo mara nyingi tunapendaga kuwachunguza ili kujua huyu mtoto ana kifafa cha aina gani, kwa sababu matibabu yake yanakuwa yana tofauti kidogo. Kama nilivyozungumza kwa awali, hizo statement zina ukweli kabisa. Ukiangalia mtoto ambaye anapata labda kwa mfano mara tatu au mara mbili kwa wiki anapata degedege, na nilisema kwamba wakipataga degedege mara nyingi hawa watoto wenye kifafa wanapata kusahau.
Mm.
Kwa mfano vitu ambavyo alikuwa ameshajifunza kwa muda ule anavisahau vyote. Na kwa maana hiyo akipata mara nyingi ule muda wote aliotumia darasani kujifunza anakuwa amevipoteza vitu vyote vile alivyokuwa amevisoma. Kwa hiyo tunategemea hata uwezo wake wa kufanya mitihani vizuri unapungua kwa sababu ya zile degedege anazozipata.
Mm.
Lakini kwa mfano angekuwa anapata degedege mara chache sana, basi uwezo wake unakuwa kidogo tofauti na yule ambaye anapata mara kwa mara, kwa sababu anakuwa na muda mzuri wa kusoma na ana muda mzuri wa kuhudhuria shule. Kumbuka huyu ambaye anakuwa anapata degedege mara kwa mara anakuwa hata mara nyingine inabidi apelekwe hospitali, kwa hiyo anazidi kukosa siku za kukaa shuleni na muda wa kujifunza pia. Kwa hiyo ni kweli kabisa wale wanaopata degedege mara nyingi, basi mara nyingi unakuta maendeleo shuleni yanakuwa sio mazuri.
Mm. Mm.
Na pia sio tu maendeleo yao kwa sababu ya kusoma, lakini bahati mbaya sana katika jamii zetu tumekuta kwamba kuna mambo ya kunyanyapaliwa kwa watoto wenye degedege.
Mm.
Kiasi kwamba wanajikuta wao wenyewe hawana raha ya kuwepo shuleni. Na Inatokea mara nyingine watoto wakipata hizi degedege zao, wale wenye kifafa wanashindwa kujizuia haja zao, kwa hiyo wanaweza kupata choo kikubwa na choo kidogo hapo hapo, ambao kwa watoto saa nyingine inaweza kawaletea simanzi sana iwapo inakuwa imemtokea mbele ya wanafunzi wenzake, na inaweza ikapelekea wanafunzi wengine kuanza kuwa wanamkejeli na vitu kama hivyo, ambavyo vinamfanya yeye pia hata ule upendo wa kwenda shule na kujifunza unapungua. Kwa hiyo inampelekea kupata matatizo mengine ya kisaikolojia. Kwa hiyo katika jamii yake anaanza kujiona kidogo yeye yuko tofauti na wenzake na anaanza kupata shida za namna hiyo. Lakini hii haishii hapo, inaenda mbele zaidi kwa wazazi ambao wazazi wanajifikiria kwamba wana jukumu la kumprotect au kumlinda zaidi mtoto wao. Wengine nafikia kiasi kwamba wanaona bora asiende shule au labda asishiriki kwenye michezo au asicheze na wenzake na vitu kama hivyo, kwa sababu ana wasiwasi kwamba anaweza kaumia zaidi. Lakini tunasema mara nyingi kwa mtoto ambaye anatumia dawa vizuri na anakuwa hana hizi degedege za mara kwa mara, ni vizuri kumruhusu aweze kuingia katika jamii, aweze kushirikiana na wenzake wanajamii, ili aweze kujifunza mambo mengi na ambayo atamsaidia yeye mtoto kukua kiakili zaidi na kuweza kushirikiana na wanajamii. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi hapo yamekaa hapo ambayo yanawakwaza sana watoto na yanawapunguzia ubora wa maisha yao.
Hayo yalikuwa ndio majibu ya maswali yetu kwa leo hii. Hatujamalizana na AMI kwa sababu hapa mimi naamini tunapata majibu ya maswali yetu yote ambayo tumekuwa tukiuliza. Ni matumaini yangu kwamba umeelewa jambo, lakini kama hujaelewa basi unaweza kutuuliza maswali kupitia platform ambazo unaziona. Ukiangalia nyuma yangu utagundua kwamba tumemaliza vipimo maabara. Sasa hivi tumekuja kwa ajili ya kupokea majibu yetu. Na hivi ninavyozungumza majibu yametoka. Na ni majibu ya ndugu yangu hapa anaitwa Ibra Mpinga. Si nikupe majibu Ibra? Unaogopa, unapata wasiwasi, usipate pressure. Majibu yako ni mazuri. Haya ni majibu ambayo yamefanyika tulipoingia, tulifanya vipimo hapa na sasa hivi tumepata majibu. Na kama nilivyorudia, naendelea kusema tena kwamba siku zote hakuna kitu muhimu kama kufanya vipimo ambavyo unaweza kupata majibu upesi kabisa, majibu sahihi kabisa, kwa sababu hii ni sehemu muhimu kabisa ya matibabu mazuri. Kama ikitokea majibu yakachelewa kutoka, maana yake ni kwamba inawezekana daktari akashindwa kukupa wewe matibabu katika muda ambao ulikuwa unauhitaji. Na kama majibu yanatoka alafu yamechelewa alafu bado yakawa ni ya uongo, maana yake unaweza kupewa matibabu yasiyokuwa sahihi. Kwa hiyo naendelea kurudia tena kwamba hakuna jambo muhimu kama kutafuta matibabu kwenye eneo ambalo kuna vipimo bora kabisa vinaweza kukupa majibu sahihi katika muda sahihi, kwa sababu hiyo ndo namna pekee ambayo itamfanya daktari aonekane kwamba ni daktari mzuri. Vinginevyo vyote, ndugu yangu, tutaendelea kusoma ramli tu, tutaendelea kuambiana bwana umerogwa au umepigwa kidude na mtu na nini, kwa sababu vipimo havitoshi. Hii ni sehemu ndogo tu ya maabara kama unavyoona, ile kitu inayozunguka pale ile sio bembea ya watoto ile. Ile kazi yake ile ni kuchanganya damu namna hii na kuweza kuhakikisha kwamba haigandi ili kuweza kutoa majibu sahihi. AfyaCheck yetu inaishia leo hii hapa. Tutakutana tena wiki ijayo kwa ajili ya AfyaCheck nyingine. Kikubwa ambacho naendelea kukuambia ni kwamba afya yako ipo mikononi mwako. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro. Haya yote huku nyuma ni crew ambayo kazi yake ni kukupa wewe majibu sahihi hapa hospitali ya AMI. Kwa niaba ya producer wangu Ibrahim Pinga pamoja na Rajab, napenda kuwageni kwa kuambieni adios.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.